Karibu sana kwenye The Title YouTube channel yetu, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, lakini pia kujiunga na sisi kwa click button ambayo ina alama ya kengele kupata habari zetu. Moja kati ya story ambayo imegusa katika tasnia ya burudani sasa hivi ni mapenzi au makopakopa mazito sana kati ya Diamond Platnumz na Mimi Mars. Watu wengi wanamtambua Mimi Mars ni ndugu wa damu kabisa wa Vanessa Mdee. And of course mdada huyu anavutia sana na amepata fursa pia ya kuwa video vixen katika ngoma ya Harmonize. Sasa siku ya leo kuna info ambayo nimeamua nikuletee kupitia hapa hapa The Title. Sasa makopakopa yameibuka rasmi kabisa kupitia mtandao wa Instagram. Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba kutoka mbuga ya Tandale amefunguka mazito sana kuhusu Mimi Mars. Amefunguka kwamba kila siku anamfuatilia, alafu sijui anakoseaga wapi target yake ili kuwa naye kimapenzi au kumla. Unajua Simba ni wanyama ambao wanapenda sana kula swala, umeona bana, na wanyama wengi sana mwituni wanamwogopa sana Simba. Sasa hii imekuwa dhahiri kabisa Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameeleza feelings zake kwa mwanadada ambaye anaitwa Mimi Mars. Sasa Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti clip ambayo Mimi Mars akiwa anaimba ngoma ya Zuchu, alafu akaandika maneno haya ambaye ninakusomea siku ya leo. Mi nakapendaga aka katoto, sijui hata timing nakoseaga wapi, mwana wa Dangote do, akamtagi Mimi Mars pale akaandika Cheche. Hii ni ngoma ambayo ya Zuchu ambayo inaitwa Cheche akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, na hii ni ngoma ambayo of course imetoka video yake na video imekuwa trending sasa hivi kama wiki moja ipo number 1 on trending Tanzania na Kenya. Sasa siku ya leo kuna baadhi ya watu ambao wamecomment wakaandika haya. Kuna huyu mshikaji ambaye anaitwa Sky Tanzania kutoka SNS, namaanisha kwamba simulizi na sauti, akasema koma umweke ndani kabisa bro. Na hii comment yake huyu jamaa ambaye anaitwa Sky ina jumla ya likes 259. Kuna baadhi ya watu walimjibujibu, walitoa reply zake na ina reply 10, watu kibao wakamjibu. Lakini pia bila kusahau kuna mshikaji mwingine huyu akaandika maneno haya akasema kwamba da Simba bana, sio hivyo bana, kila kitu unataka. Lakini kuna huyu Master JTZ amesema kwamba Simba but why now, akamtagi Diamond Platnumz. Lakini pia bila kusahau Baba Levo akaandika jamani jamani, na hiyo comment ya Baba Levo ina jumla ya likes 119 ikiwa na replies 4 kabisa. Lakini pia kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Uswege, ni mchekeshaji huyu, akasema kwamba shida ni timing. Umeona bana. Bila kusahau jamaa ambaye anaitwa Simba Morogoro asema Simba mla watu, akacheka. Umeona bana. Lakini kuna baadhi ya watu wamecomment maneno mengi sana sana, na tutambue tu kwamba Diamond Platnumz sasa kutoka na wanawake wengi sana mastaa, ikiwemo Wema Sepetu, bila kumsahau alihusishwa kimapenzi na Jacqueline Wolper. Umeona bana. Lakini kuna wasanii wengi sana ambao amehusishwa nao kimapenzi. Sasa hapa leo amefunguka rasmi kabisa, anasema sijui nakosaga wapi timing kuwa na huyu mtoto mzuri, yani kwamba anakosa timing ya kumpata ili Simba afanye yake. Na watu wakasema kwamba da, Simba vipi, kila mtu nataka umle au inakuwaje? Lakini Mimi Mars ya kucomment chochote na kujibu chochote kupitia hiyo comment ya Diamond Platnumz ambaye ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti clip ya Mimi Mars ambapo Mimi Mars alikuwa anaimba ule wimbo wa Cheche. Unajua sometimes msanii unaweza ukatoa ngoma lakini pia watu wakapenda wakajirekodi clip na kuposti, alafu wewe ukariposti ili mradi tu ngoma yako ifike mbali. Lakini pia licha ya hivyo, yani ngoma iweze kupenya kimtindo huo, wasanii wana tendency ya kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Na Mimi Mars ya kufanya kitu kibaya kuposti clip akiwa anaimba wimbo wa Cheche ambao amefanya Zuchu na Diamond Platnumz ni